Asante sana. Mimi kama kawaida, jina yangu mimi nafahamika kama political analyst, na mimi naongeanga ukweli. Mimi ni aspirant 2027 on UDA ticket pale Gembe Ward, naenda kuchukua nywe, sababu wananchi wa huko wametuambia kwamba na wamesema kiti ya MCA iko wazi na iko vacant, mimi ndio zinachukua. Leo tunataka kuongelea kitu inaitwa kama tunataka kuelimisha jamii kwa William Samoei Ruto, sababu watu wengi wako na propaganda mingi na wana facts. Mimi sitaki nichukue emotional politics, na mimi nataka niongee tu fact. First of all, William Samoei Ruto, tukianza kuangalia kazi ya William Samoei Ruto na kazi yake William nani, Muigai Uhuru Kenyatta akiwa mrengoni huko miaka 10, saizi mimi naweza sema kwamba heri William Samoei Ruto. Kwa nini nasema William Samoei Ruto? William Samoei Ruto saizi amemanage kujenga affordable housing to over 290 something thousand countrywide. William Samoei Ruto amemanage saizi kujenga barabara in less than 3 years 60,000 kilometers across the country. William Samoei Ruto saizi hatukuwa kuna wakati tulipokuwa huko 2013 wakichukua uongozi ushukani, Kenya tulikuwa ban sababu hatukuwa na standard international stadiums yenye inge host hata AFCON. Saizi as we speak, saizi tuko na international stadium Ruto amejenga, si eti amepata kama ilianza na the previous president. Huyo hiyo sasa ameichimba, ameitoa huko chini mpaka saizi it is at 90% complete, na kila saa hizi as we speak, kila county utapata stadium. Na sababu gani nasema hivi? William Samoei Ruto amechukua manifesto yenye walikuwa nayo wakati wakichukua Uhuru Ruto. Sasa saa hizi anazitimiza, na hao watu wa opposition wameona hizi vitu, ndio maana wanaanza kupaka matope. Wanaanza kupaka matope sababu gani? Mimi saa hizi as we speak, His Excellency former Deputy Rigathi Gachagua, mimi sina shida na yeye, but mimi nataka tu nimuelimishe tu kama kiongozi wetu ambaye alikuwanga naibu rais wakati huo. Mimi nimetafuta clip zake akiwa kwa uongozi kwa miaka 2. Hakuna hata mahali alikuwa amekosoa serikali, amesema kwamba hii ndio ilikuwanga ni manifesto yetu na hivi ndio sasa tulikuwa tumepanga na president na hivi ndio sasa tulikuwa tumepanga jamii wa Western. Apart from that, William Samoei Ruto alikuwa ametembea, alikuwa ametravel. Well, clip yenye nimeona nimepatana nayo ni clip ya Rigathi Gachagua kuenda Nyanza kuambia watu wa Western kwamba hii serikali ni kampuni. So saizi mimi nashangaa sana kama anaweza sema saizi anatuambia ameonyeshana kule jamii wa Western ati manifesto yetu ilikuwa inafanya hivi, ilikuwa inasema hivi na haijatimizwa. Mimi leo Ruto amewajibu, William Samoei Ruto amewajibu na facts na si politics. William Samoei Ruto amesema hivi, politics aside, mimi acha sasa, mimi acha nivute hii mambo ya presidency sasa, mimi nikuwe tu Mkenya, eh? Mimi sasa nikuwe tu Mkenya. Enda tu saa hizi uulize mtu mwenye anauza, mtu mwenye analima sugarcane pale Western, walikuwa wanalipwa baada ya miezi mingapi ama miaka mingapi, na saa hizi wanalipwa after how long? Saa hizi ni siku, na William Samoei Ruto anawalipa pesa ngapi saa hizi kwa hii administration? Tena enda pale Western uende uulize kwamba huko Bungoma hakuna hospitali yenye inaendelea saa hii yenye tunaenda kufungua ya national government, si ya county government. Na tena William Samoei Ruto amewachallenge kwamba enda hapo Kakamega kama kuna stadium yenye tunafaa tufungue rasmi. Sasa saa hizi as we speak, Wakenya wenzangu, sometimes tusikuwe tuna politics kila siku, kila kitu. Sometimes tuchukue hata wakati wetu, muda wetu, tuendeleenge hizi vitu Kwa social media, sababu saa hizi as we speak kila mtu ako na smartphone. You can access information wherever you want it, where you are and how you want it to be nini. Unaweza fanya tu personal assessment tu na uone kwamba watu venye wananiambia ni ukweli. Na second to that, sisi tumewauliza, sisi kama watu wa serikali, watu wa tutam, tumewauliza watu wa upinzani kwamba after kuweka watu wa Western kusema one term, ni nini haswa mmewaambia yenye inaweza kuwa inaleta manufaa kwa ulingana na venye mtaunda serikali, venye mnapanga, yenye William Samoei Ruto akufanya? Hiyo naye nime nini sijapata na sijaona. Sasa mimi I can't be swayed. Mimi I don't care who is going to be the head of state. What I care the most yenye itanisaidia kama common mwananchi ni manifesto na development yenye track record yenye utaniletea. Kama nitakuwa nina weigh, kama nikiona wewe yako inaweza, kwa sababu William Samoei Ruto is just a mere human being na ako na errors zake, anaweza kuwa na mapungufu yake, lakini haiwezi kuwa 100% bad, haiwezi kuwa 100% perfect. Lazima kuwe na changamoto zake. Wewe kuja na hizo changamoto yenye unaona, uturembeshie nazo na tuone kwamba hizi tukicompare notes, yenyu ina weigh kushinda ya serikali. Na saizi as we speak, as it stands, William Samoei Ruto bado ako na scorecards mingi sana kushinda opposition. Nikiongelea tena mambo kama Mjaluo saizi na waumiza Wajaluo wenzangu saizi as we speak. Kama kuna mtu amesimama na sisi, amesimama na baba mpaka saizi as we speak bado wamesimama na baba, ni watu wa Coast. Na watu wa Coast, mimi kama mimi Mjaluo nimekuwa nikijiuliza hii swali. Saizi as we speak, Mama Ida bado hajaruhusu pesa yoyote kutoka kwenye ODM. Na mtu mwenye ana run ODM na pesa yake ni Ali Hassan Joho. Ndio saizi amesacrifice, amejitolea, ana run hii chama ya baba. Na mimi nasema hivi, because hii party imeshinda Wajaluo kurun, wanapigania hii party Ali Hassan Joho achukue akuwe party leader, na yeye ndio sasa tuko na yeye na tutasimama na yeye because yeye ndio hajawahi saliti baba na yeye ndio amekuwa na baba kila siku. Na 2027 God willing tunaweza consider vitu mingi, na William Samoei Ruto anaweza kuwa anaongelesha Profesa Kithure Kindiki. Ni profesa, ni mtu mwenye anaelewa vitu, hawezi kasirika. Tunaweza kuwa tumwachie Ali Hassan Joho akuwe deputy president wa William Samoei Ruto, na watu wa pwani wote wakuwe locked, na sisi pia huko Lakeside tukue locked, alafu tukue huko Wajir. Sasa William Samoei Ruto, he doesn't need anybody. Sasa William Samoei Ruto amejiuza mwenyewe sababu ya kazi anafanyia common wananchi. Leo ame travel, ameenda huko za France kwa G7. Kwa nini ameenda hivyo? William Samoei Ruto, watu wana complain ati sijui anatembea, sijui nini. William Samoei Ruto anatembea kwa ajili ya Kenya, lakini amechukua standpoint yenye ni long term vision. Sasa saa hizi hatuwezi ona because sisi kama kawaida yetu ya Wakenya tunajuanga vitu zetu ni short time, na ni short time yenye iko na repercussions. So saa hizi huyu jamaa, we might not be able to see his work today, but we shall remember William Samoei Ruto. And that it stands now, history will judge William Samoei Ruto to be the best president ever since that ever Kenya has ever got, because vitu zake zinafanya nini? Zinafanya kazi. Mimi niko two term na mimi niko kwa William Samoei Ruto, na tena huko kwetu mimi niko na bad girl Millie Mabona Odhiambo, na tena niko na Dr. Raymond Omolo. Raymond Omolo, ukiona hii clip, chukua hii media. Tunataka tuende bit by bit. Kenya mzima, toa gari, tupe gari, kuja hapa Jacaranda. Sisi tumejitolea, hata kuna kitu tunataka, tuende tuonyeshane projects za William Samoei Ruto, because hawa watu ni kama hizi vitu ziko gizani na hakuna mtu anaweza ona. Na sababu gani? Tunataka hizi vitu tuonyeshe wananchi venye William Samoei Ruto anafanya kazi, ili sasa wananchi sasa kama sisi tutampea report form yake akituletea, Tutampea scorecard yake kulingana na kazi ametufanyia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.